Mtazamaji wa Feti Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo inaendelea huko mtaani, ndugu zetu, vijana wenzetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni blaza ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika upande wa mahusiano. Anaweza kunisimulia kwa ufupi, nami nikaona sio mbaya tushare hapa na watazamaji wangu wa Feti Media mpate kufahamu kwa kile ambacho kimemkuta. Blaza, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Okay, labda kwa haraka haraka mtazamaji wa Feti Media anataka kufahamu unafahamika kwa jina gani?
Kama Madijo blaza.
Okay, Madijo, siku ya jana unaweza kunisimulia mkasa wako. Ningependa ushirikiane hapa na watazamaji wangu sasa wa Feti Media nao pia wapate kufahamu ni kipi ambacho kiliweza kukuta.
Kwa mahusiano bwana, nishaikuwa na mpenzi. Ndio huyo mpenzi tutoka naye yani mbali, yani kifupi ndio tutoka naye chini yani. Hadi ukuaji nini, sinaelewa.
Yaani wakati mpo wadogo.
Ukiachana na udogo yani kimo fulani tu hivi ambacho tumekutana yani taratibu tangu tulipojuana. Yakaanzia mahusiano wako yani tangu tuseme kifupi yani tuseme kama skuli yani, afu umemaliza kama darasa la saba umemaliza, afu ndio ile mmekutana mtaani, afu ndio ile mnakaa mtaa mmoja, sio? Mmekutana pale nini? Safi. Kama kawa mimi siku za kwanza kumuona muona mwanamke kama mchochoro tu mtaani kwao pale. Siku kwanza kaenda dukani kwao nikanunua tu bablishi nini safi.
Alikuwa anauza duka?
Eh, nauza duka. Siku ya pili nikaenda tena nikamkuta. Naomba nani Ivory nikanunua nikapita. Sasa hii napita akaniita, "Oya oya, vipi?" Kama kaa fresh fresh. Jina lako nani? Niambia bwana mimi jina langu Madijo. Madijo. Safi. Hapo nikamwambia nikopeshe nani, nikaona sema niita tena. Nikasema wao nikopeshe nani biskuti. Wewe nakukopeshaje mtu ambaye sikujui, ndio kwanza nakuona tu leo nini na nini. Nikamwambia nione juu fika tu nionaga mitaa hii yako ninapita mida fulani nini. Hivyo yani. Kwa hiyo wewe mimi nitapita nitakuletea hela yako nipige biskuti. Kweli kweli poa. Akanigea biskuti. Kwa hiyo mimi na yule dem pale kaanza kuwa mwanzo wa kujuana. Safi safi. Tukaendelea endelea nini tukajuana juana. Baada ya hapo nikawa na rafiki yangu fulani anaitwa Cheka. Umeona? Huyo mwanangu huyo naye sasa akasema, mwanangu wewe Madijo, kuna dem fulani hivi anashinda dukani, duka fulani. Yule dem mwanangu mimi namuelewa. Umeona? Sasa mimi hapo Eh, anamsema yule yule.
Ndio anamsema wewe?
Hapo na mimi kwa wakati huo nilikuwa bado sijaweka ule moyo wa kumpenda sana yule binti wa pale dukani. Si unaelewa? Na mimi kuna demu fulani nilikuwa namuelewa ambaye yupo anafahamiana sana Cheka. Muda mwingi napiga naye story fulani kama mwanake tu, sivyo? Nikamwambia da, unaona muelewa huyu? Nikamwambia sio shida, ila mimi namuelewa yule ambaye napiga naye story yupi? Ah, fulani. Eh, huyo huyo. Ah, kweli kweli, basi uhakika. Basi wewe sina mazoea naye kule. Mimi namgwaya, unamgwaya, mimi simgwaya. Basi wewe unamgwaya, fresh. Mimi nampanga yule kule, naendelea kumpanga huyo dukani hapo. Safi safi. Ah, poa. Siku ya kwanza tukaa naye mwenyewe mwanangu. Tumefika mpaka pale pale sasa kwa dukani pa. Yule dem sasa. Akatoka pale akawa anazunguka kwa nyuma yani na mtoto kama anakimbilia kule nyuma naye anazunguka kuzunguka wakazunguka wakawa wanaizunguka nyumba yao. Kwa sisi sema oh, sasa hapo ndio tuongee na mtoto sisi tuingilie kwa upande wa huko. Si umeelewa hapo? Eh, tuingilie kwa upande wa huko. Ah, kweli kweli tukaingia na mwanangu mimi Cheka papo. Tukafika paka pale mtoto huyu hapa fupi na mtoto. Tukamwambia wewe simama. Vipi fresh kama kawa kama kawa. Ah. Anasema nyie mimi nina haraka. Si unaona mtoto ndo anaondoka akionekana tu kule mbele pale kuna mwisho akifika tu mwisho pale. Mama akimwona tu kule anauza dada yuko wapi? Kwa mimi hao ndo naenda naye ndo maana muwai. Oh, tukashinda kuongea naye tangu siku ile pale, tukashinda kuongea naye. Akapita. Niambia mwanangu, umeona mwenzako mimi najituma mpaka sasa hivi hapa nimemjaribisha. Ametitia anasema ila ndio hivyo mtoto leo kwa wakati huyo mtoto yuko busy. Ah, kweli. Ah, fresh. Naye mwanangu nini? Fanya mpango basi itishe kwa yule kule. Ah, kweli kweli haina noma, haina noma.
Mwanangu kweli sijui ile ndaenda. Japo sikufanikiwa, tukawa tukionana na yule du sometimes yani nikimuita nampanga, yani akawa ananiogopa sasa. Nikimuita anakaa tu nani kimya. Yaani akiniona tu ile mara kama yupo ndani mara akimbilie ndani kama yuko nje. Nasema yule vipi huyu? Yaani sasa kaendelea mwanangu, mimi naendelea kumpambania huku, sasa mimi ninavyoendelea na yule Shipapi. Naona kabisa kama mbona huyu huku huyu hata simuelewi, maji fiche fiche sana nini. Baadaye mimi mwenyewe tu huyo nikaona haina shida nimbwage. Nikambwaga. Baada ya kumbwaga nikaendelea tu na harakati zangu. Sasa kuna mwanangu mmoja hivi naye anaitwa Marcelo. Huyo Marcelo huyo alikuwa anasoma skuli moja na huyo mtoto. Sivyo? Wanasoma shule moja. Kwa mimi mwanangu Marcelo tulikuwa tunapiga story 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 story. Akawa anajua kabisa kwamba Madijo anajuana na yule mtoto. Sasa Cheka yule Cheka hayakutaka muda kupoteza, akatumia tena nafasi ya kumtuma huyu nani Marcelo aende wapi kwa yule demu. Akampiga saundi tena. Kwa hiyo akatumia kama mbinu mbili, mimi hapa aliniambia na yule Cheka Marcelo alimwambia tena, sivyo? Kwa akatumia mbinu mbili kwamba atege nyavu yani asichomo
Kote kote.
Sasa baadaye yule Marcelo kwenda, sasa akashangaa kule kwa yule Shipapi akaanza kumwambia Marcelo kwamba mimi kuna mtu namuelewa. Umeona? Kuna mtu namuelewa. Nani? Demu akasema Madijo. Umeona? Hiyo mimi hapo mimi bado sijatubia voko wala nini, demu tu itokee ile kuelewa kumbe hivi ile wakati zangu tunapiga story nini. Usumbufu tunacheka cheka nini pale katokea kwenye leo hivyo hivyo, si unaelewa? Mimi Madijo. Haina noma. Akaamua avunge juu kwa juu kwa sababu anajua na mimi ni mume wa demu na mwanangu anamuelewa tena. Akabwaga, akaingia nani mtaani, tukasomana mtaani hapo pa. Akaja, Cheka Cheka, vipi kama kaa. Mbona huyu Shipapi ananiambia namuelewa mtu fulani, nani Madijo? Kweli kweli. Mwanangu basi Madijo naye akawa anajitupia soga kivyake. Mara akaja, Madijo vipi kama kaa, story pale. Wakavunga wakuniambia. Umeona? Hawakuniambia. Sasa kabla ya wote hao wanangu wote tumepiga nao sana, yaani harakati zimeenda sana. Hapo kicha yangu kimoja inaitwa Imachizi. Yaani huyo jamaa anaitwa Imachizi, jina lilikuwa la utani hilo, umeona? Hiyo sasa imepotea kitambo sana na kujaga tunasomana tunapeana tu magwala anapita. Tuzima sasa hivi harakati nyingi, si unaelewa?
Da, hakika.
Imachizi. Na Imachizi yule na yule demu sasa aitumia njia nyingi sana kupitia kwa Imachizi. Wale kule baada ya kujua tu hivyo mimi kule. Na kweli huko demu naye akawa ameachia sasa ule uhuru, si unaelewa? Akawa hana simu yule demu, mimi nina simu, yeye hana simu. Akawa anafuata kuniandikia tu message za barua ananitumia kwa Imachizi nakuja kwangu. Chocolate nini hivi zinakuja, mimi nakula safi nini. Si unaelewa? Yaani vizagazaga hivi vikawa vinafika kwa wakati. Umeona? Yaani akijitatu kwa barua unajua na zawadi juu. Umeona? Safi safi. Mimi ishi na yule mtoto. Ishi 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 ishi. Baada ya miezi kusonga kusonga, utu uzima kusogea, mara tu ghafla. Ghafla. Akaja akanikatia yani pap. Alafu baada ya kuishi naye kidogo akanikatia. Sasa baada ya kuishi naye kidogo na mimi ndo nikawa nimezama sasa katika mahusiano. Na mimi nishaanza kama kumuelewa, nampenda nini sasa. Unaelewa? Ishi naye baada ya kuona hivyo nikaja nikimwona nampa go, namsalimia wa mambo, mara jifyonye tu.
Bila sababu.
Bila sababu. Basi mimi siku ikapita nilikuwa na mwanangu sasa wewe Cheka. Kuna siku niko na mwanangu Cheka, tukapita mitaa ya kwao wewe na mwanangu kutoka mitaa fulani tukapita. Tukamkuta. Akamwita Cheka Cheka. Cheka akaitika, oya. Njoo. Sasa tukawa tumepita yote njia ile moja pale pale, na mimi hapo nilikuwa nataka ninunue vocha.
Sasa sipo na vocha hapo. Ndio tununue.
Mm.
Tununue. Umeona? Tununue. Ah, poa. Fika pale, Cheka akakuta kuna vocha, akampa vocha. Cheka akanirudishia mimi vocha, nikaenda kwa nguo. Akafika pale wa mimi mambo, kajifyonya. Cheka akasema, wewe fula, wewe nani fulani, mbona mwenzio anakusalimia afu namfyonya? Akasema, ah, naye bwaga hizo story, sinaelewa. Eh, tuendelee na story zetu. Ah, mimi nikaona nisiwe shida, nikamwambia mwanangu Cheka, mimi nachukua baiki, naingia nani hivi.
Mm.
Naingia wapi? Naingia mtaa, tasomana. Umeona?
Mm.
Tasomana. Eh, haina noma mwanangu, mbona zilipo story hapo. Poa poa. Mimi nikapita, nikaenda zangu mazingira mengine, nikaendelea na harakati zingine za mtaa, za hapa na pale, sinaelewa.
Mm.
Mm. Ah, kaka hivyo hivyo, kwa tukionana anivimbia. Tukionana anivimbia. Basi mimi ikatokea tu ile hali ya mimi basi ghafla tu akapotea tu kwenye moyo wangu tena tu, kwa achana naye, kwani shida shida nini?
Mm.
Sinaelewa eh. Tukaendelea tu kuishi kimtaa kimtaa. Hapo ne hapo ndo azidi kukua nini? Umeona? Sababu naye baadaye kukaa sijui akafikiria nini siku moja akatafuta tu namba yangu yani. Mambo. Ah, mimi namba ngeni. Poa nani? Ah, fulani hapa. Ah. Kwa nini nikashangaa, si unaelewa?
Mm.
Eh, nikashangaa kwanza nikasikitika. Upo? Nipo. Niambie. Ah, nimekumisi. Si unaelewa? Nikamwambia, ah, umenimisi uongo eh. Kwa hiyo kipindi kile unanivimbia na kuita, unanivimbia, unanifyonya, mara bila sababu sikuelewi. Ah, na wewe Madijo, achana na mambo yale, ule utoto tu, si unaelewa?
Mm.
Eh, ulikuwa utoto tu, si unaelewa? Ndio maana nimekuja mwenyewe tena kutafuta, umeona? Ah, basi fresh. Mwenyewe sikuwa tena moyo kama ni mbwagi, kama tu fresh kama unaona. Eh, akaja pa tukaanza ishi naye, ishi naye. Mambo safi, mambo safi, nini tunaishi, tunaishi. Mambo kibaya kana tokea tokea nini, tunaishi, tunaishi. Sivyo? Eh, ishi, ishi, ishi. Ah, basi kama hivyo zawadi nyingi tunapiana, mambo mengi yakanoga nini na vitu vingine kama unajua vya mahusiano, si unaelewa?
Mm.
Eh, ikaendelea. Endelea, endelea. Tukaishi, tukaishi. Sasa baada ya hapo kuishi kuishi, si unaelewa ule sasa ndio wote sasa akili kaja vile za kiutu uzima zaidi kwamba oya, cha muhimu ni pesa.
Mm.
Umeona? Eh, sasa naye yule Shipapi naye akaelewa kwamba ni muhimu ni shilingi. Umeona? Sasa hiyo kaa akiangalia muhimu mwenyewe niko naye afu nimeishi naishi naye afu ndio vile jamaa wangu ana naishi.